Kuanzia pale ambapo kwamba mtu anamtafuta mke au mume. Mtoto miongoni mwa haki zake ni kwamba huyu mtoto ana haki ya kutafutiwa baba aliye mwema. Miongoni mwa haki za mtoto, huyu mtoto ana haki ya kutafutiwa mama ambaye kwamba aliye mwema. Sasa leo ikiwa wewe utakwenda kumtafuta mke lakini huangalii zile qualities ambazo kwamba ni za mlezi, ndo pale tunaporudi katika yale ambayo kwamba tuliyoelezea hapo mbeleni. Itakuwa mama, watoto wanacheza nje, mama yuko katika TikTok, mama yuko katika Facebook, yuko katika Instagram, wala hana habari ni kitu gani ambacho kwamba kinachoendelea au ni michezo gani ambayo kwamba anayoendelezesha mtoto wake. Kwa hiyo ni lazima kuwe na uchaguzi mwema, uchaguzi ambao kwamba ni mzuri katika kuwachagulia watoto hawa mama ambaye kwamba aliye bora. Na upande mwingine pia vile vile ni lazima kuwe na uchaguzi mzuri unapomchagulia mtoto wako baba. Ni lazima apate baba ambaye kwamba atakayekuwa ni baba mlezi, ana sifa ya ubaba na ana sifa ya rijali, kuwa yeye ni mwanamume. Mmoja katika mabwana aliwahi kumwendea shekhe mmoja, akamwambia, shekhe, mimi nimekuja kwako, nataka nasaha. Nasaha gani? Nataka nasaha ya malezi. Yule shekhe akamuuliza, kwani mke wako amejifungua? Akamwambia, ndiyo, mke wangu amejifungua. Kwa hivyo yule shekhe anamwambia, kwa saizi umechelewa, umechelewa kabisa. Hili lilitakiwa wewe uje kabla hata ya kumtafuta, ya kumpata mama ya mtoto huyu, lakini sasa mama ushampata, ushazaa mtoto, sasa hapa umechelewa. Kwa hiyo utakiwa mtu kuangalia mambo haya ni mapema. Al-ummu madrasatun, mama ndo mwalimu wa huyu mtoto. In a'dadtaha, ikiwa ulimuandaa mama huyu, a'dadta sha'ban tayyib al-a'raq, kwa hivyo itakuwa uliandaa generation nzima. Mama akiongoka, generation nzima imeongoka. Lakini leo Uislamu umekwenda kutufundisha na kutuwekea taratibu za sisi kumchagua mama aliye bora, na taratibu Uislamu umekwenda kutuwekea taratibu ambazo kwamba ni za kumchagua baba aliye bora. Waqad qala sallallahu alayhi wasallam, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema tunkahu almar'a liarba'in, mwanamke huolewa kwa mambo manne. Sikiza qualities nne ambazo kwamba nakwenda kuzitaja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama za wewe kumchagua mwenza. Anasema limaliha, quality ya kwanza, mwanamke huangaliwa mali yake. This is the first quality ambayo kwamba Mtume ametutajia. Anasema walihasabiha, na pia vile vile huangaliwa nasaba yake. Nasaba yake iko vipi? Anatoka katika nasaba tukufu, anatoka katika nasaba yenye kuheshimika, au anatoka katika nasaba ambayo kwamba ni dhalili. Na nikisema hivi namaanisha dhalili kimaadili, kitabia. Kisha akatuambia Mtume sallallahu alayhi wasallama, walijamaliha, na mwanamke pia vile vile huangaliwa uzuri wake, huolewa kwa uzuri wake. Kisha akatutajia la nne, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akatuambia walidiniha, na mwanamke huolewa kwa sifa ya dini, dini yake iko vipi? Sasa haya manne, hizi qualities nne ambazo kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alitutajia kila mwanamume, hizi ndio ambazo kwamba ziko katika moyo wake. Naangalia mwanamke ambaye kwamba pengine ako na elimu, ako na class kidogo, ambaye kwamba kuna kazi yake ambayo kwamba pengine ako na income, au mwanamke ambaye kwamba hata katika wakati ule ikiwa hana income, basi utapata yeye anaangalia kama ni mwanamke ambaye kwamba at least wanaweza kasaidiana kivyovyote, pengine yeye atamendelezesha, atamweka kazini au atamfundisha au ili waweze kusaidiana. Limaliha, si lazima iwe pengine kwao wana mali au mwanamke huyu ni tajiri. Pia zile sababu za kuwapelekea wao za kumfikisha mwanamke huyu kuwa tajiri, haya ni katika mambo ambayo kwamba wanaume yamo katika akili zao, wanaangalia qualities kama hizi. Kisha alipotwambia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, walihasabiha, mwanamume siku zote hutaka awe mwanamke ambaye kwamba ako na ukoo ambao kwamba ni mzuri, ukoo ambao kwamba unaheshimika, ukoo ambao kwamba unajulikana. Na kwa sababu nyingi tu zinampelekea mwanamume kuwa anapenda quality kama hii. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akatuambia walijamaliha, na hapa ndo wengi katika wanaume wameangukia. Mwanamume siku zote anapenda kumuoa mwanamke ambaye kwamba aliye na uzuri, na hili ni jambo ambalo kwamba hata kisheria lipo, ingawaje haitakiwi, kama tutakavyomalizia hadithi hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, haitakiwi hii sasa kuwa ndio kishikilizi au mahala ambapo kwamba utakapokwenda kupashikilia bila kuangalia qualities zingine ambazo kwamba ni muhimu na zinazohitajika. Kwa hiyo katika ada ya mwanaume ni kuangalia mwanamke ambaye kwamba atakayekuwa mzuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kumuuliza mmoja katika maswahaba zake, alimsikia swahaba huyu yuataka kuoa, akamuuliza anadharta ilaiha, je, umemwangalia au uenda kuoa tu hujui? Alafu baada mmeingia katika ndoa unasema, oh, this is not the person I was expecting. Huyu si yule ambaye kwamba nilikuwa nikitaka. Maanake mara nyingine watu huwa ndio ile unasikia mtu akiwa desperate, mtu pengine anataka tu niingie kwa ndoa kwa sababu fulani, ni mwezi wa Ramadhani, sina wa kunipikia, ni mwezi wakaitwa wake wa uji, mwezi wa Ramadhani, alafu Ramadhani ikiisha talaka ikafuatilia. Kwa sababu gani? Haikuwa ni decision yake, yeye amefanya kushinikizwa tu na hali. Ushaona? Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alimuuliza sahaba huyu, anadharta ilaiha, je, umemwangalia ukaona kweli hii ndio quality ambayo kwamba ulikuwa unataka ya mwanamke? Kwa hivyo si jambo ambalo kwamba ni geni katika sheria. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam akatwambia walijamaliha, na vile vile mwanamke, miongoni mwa sababu ambazo kwamba huwapelekea wanaume kumpenda mwanamke ni kutokana na uzuri wake, lijamaliha. Kisha akatwambia quality ya mwisho Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akatwambia walidiniha, na lingine ni kuangalia dini ya mwanamke kama huyu. Na dini ni tabia, ndugu zangu, dini ni tabia. Wataka mke mwema katika nyumba yako, pekua aliye na dini. Wataka mke ambaye kwamba atakayekusikiliza unapomwamrisha, tafuta aliye na dini. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema miongoni mwa mambo ambayo kwamba yanamletea furaha mwanamume, yani almar'atu saliha, mwanamke aliyemwema, idha nadharta sarratka, ni mwanamke ambaye kwamba ukimwangalia wewe mwenyewe unaridhika na unafurahika kutokana na mwenendo wake, kutokana na uzuri wake. Wa idha amarta, na unapompatia amri zako, ata'atka, ni mwanamke ambaye kwamba anayekutii zile amri umempatia, basi maadamu hazendi kinyume na sheria, na hizi ni katika hukuk ambazo kwamba pengine tutazitaja siku nyingine, lakini katika haki za mwanamke kwa mwanamume ni kwamba mwanamume akimpatia amri ambazo kwamba hazijakwenda kinyume na sheria, Basi mwanamke kama huyu hana budi ila kuzifuatilia haki kama zile. Haijakwenda kinyume na mafundisho ya dini, haijakwenda kinyume na uwezo wake, basi inatakiwa awe ni mwenye kumtii mwanamume kama huyu katika amri kama zile. Sasa huyu ili aweze kukutii utampata wapi? Angalia mwanamke ambaye kwamba aliye na dini, mwenye kuyajua haya. La sivyo utakuwa unamwamrisha huku na huku anakwambia sifanyi, kinywa kikiwa wazi kabisa. Kwa sababu gani? Hana dini. Itakuwa unamwambia hivi, anakwambia hivi, na mara ya mwisho kabisa anasema wewe ni favor tu nimekufanyia. Anaona ni kama ni favor wewe kuwa na yeye. Kwa hivyo hapo utahangaika na utadhalilika. Ikipata quality ya mwanamke kama huyu ambaye kwamba unachompatia haridhiki, pengine ukimpatia mapeni anakwambia sasa hii itasaidia nini, na pengine wewe ndio uwezo wako. Wala yukallifu Allahu nafsan illa wusaha, Mwenyezi Mungu akalifishi nafsi isipokuwa kwa kile ambacho kwamba nafsi hii inaweza. Sasa leo unakwenda unachukua mwanamke ambaye kwamba hana dini unamweka kwa nyumba, wakati wewe unahangaika, unakuja she is not appreciating, wala hashukuru hilo. Kila unapompatia anakwambia wewe hii haitoshi, wewe jiongeze, fanya hivi, fanya hivi. Lakini makosa ni yale ambayo kwamba uliyafanya pale mwanzo ulipokuwa ukichagua mama ya watoto wako. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa akatwambia, fadfar bidhati din, chagua mwanamke aliye na dini, tarbat yadak, mikono yako